Kazi yangu usiku wa leo ni kukuletea wale wote ambao wamefika kwenye usiku huu ambao umeandaliwa na John Lisu, utukufu wa mwisho, The Latter Glory, au sio bana? Sawa bana. Obby Alpha ni moja kati ya wasanii ama waimbaji wa gospel ambao wapo usiku wa leo hapa. Nakuletea interview ambayo nimefanya naye, nimepata kuzungumza naye mawili matatu. Obby Alpha huyo hapa. Karibu sana Swahili Gospel. Safari zako inamaanisha neema ya Mungu ni kubwa ama kuna ubarikio mwingi sana kwako?
Neema ya Mungu imekuwa ni kubwa, neema ya Mungu imekuwa ni kubwa. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya kwenye maisha yangu kila siku na kwenye maisha ya watu wengine pia kupitia huduma yangu.
Network yako na John Lisu iko vipi mpaka leo kuwepo eneo kama hili?
Brother John Lisu amekuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye amehudumu kwa muda mrefu kidogo. Yaani mimi nimezaliwa, naweza nikasema nimekuta yeye tayari Mungu ameshampatia hicho ambacho alikuwa amempatia. So nyimbo zake zimekuwa zinafanyika baraka sana kwenye maisha yangu. Na ndio maana leo nikasema siwezi nikaacha bila kuja na mimi kubarikiwa kama watu wengine ambavyo wamekuja kubarikiwa. So ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema iliyo juu yake.
Wewe ni moja kati ya watu ambao watakuwepo kwenye stage ya leo usiku kwenye kumsifu Mungu pa.
Hapana, hapana.
Hauta perform.
Ya.
Umekuja tu kushuhudia.
Ya, nimekuja kubarikiwa. Ndio.
2024 umejipanga nao vipi? 2025, 24 ulifanya poa, tunakwenda 25, miezi kadhaa ambayo tumebakiza kwenda kumaliza mwaka.
Yaani ukijipanga sasa unakuwa unampangia Mungu vya kufanya. Wewe inatakiwa ufanye vile ambavyo unaweza ili Mungu akafanya vile ambavyo anataka, kwa sababu mipango yake ni thabiti na ni kweli na ni ya hakika zaidi kuliko mipango yetu. So mimi ambacho ninakifanya, nitaendelea kufanya vile ambavyo ninaweza kufanya kama ambavyo nimekuwa nikifanya huko nyuma. So kama Mungu atatamani pia atataka huo mwaka pia uendelee kuwa mwaka wa kufanya makubwa pia kwangu, utakuwa. Lakini pia Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. So tusiache kusahau hicho. Yeah.
Jambo kubwa ambalo kwa mwaka 2024 unasema kwamba Mungu amekutendea, amemtendea Obby Alpha ni lipi?
Nimemiliki vitu vingi ambavyo nilikuwa sijawahi kumiliki na nilikuwa ninaona kabisa haiwezekani kuvimiliki.
Kama vitu gani?
Ni vingi siwezi kuvitaja ila
Magari, nyumba.
siwezi kuvitaja, lakini kitu kikubwa kabisa ni zawadi hii ya uhai, kwa sababu kuna watu wengi ambao wana uwezo pengine mkubwa zaidi ya kwangu lakini hawakuweza kusurvive, lakini mimi Mungu amenijalia nimekuwa hai mpaka hii leo.
Acheka.
Kwa hiyo kitu kikubwa kabisa ni uhai, na ninajua ana mpango na maisha yangu.
Nikutakie ibada njema mtumishi.
Mungu akubariki sana. Asante.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV.